Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya video ambayo ameposti Aristote kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ikimwonyesha Mama Dangote, Uncle Shamte na yeye mwenyewe Aristote bana. Moja ya video hiyo bana ilikuwa wanaelekea Zanzibar. Unaona bana, mambo ni mengi sana bana kwenye Wasafi Betting na kiongozi wao mkubwa alikuwa ni Diamond Platnumz. Lakini moja ya swali ambalo Mama Dangote aliulizwa na Aristote ni kwa nini hakui, yani ni kwa nini anaendelea kuwa binti, sababu ni zipi ambazo zinamfanya aendelee kuwa binti. Lakini Mama Dangote bana alikuja na kujibu swali hilo na kusema kwamba sababu kubwa za yeye kuendelea kuwa binti ni kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu pesa alizonazo bana, pesa ndo zinamfanya aendelee kuwa binti. Lakini wadau mbalimbali, je, ni kweli pesa zinaweza zikakufanya uendelee kuwa binti? Hebu tuende tukamsikilize Uncle Shamte, Aristote mwenyewe na Mama Dangote walijibu nini baada ya maswali haya ambayo yalikuwa yanaulizwa na Aristote. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Mama na baba jamani wako tayari kwenye boti, ndio wanasubiria sasa hivi boti liwashwe. Aristote inaitwa weka notification. Mama Dangote yupo, Ah, azingatie nini?
Zingatia Casablanca. Casablanca.
Kasa Anko anaga maneno mengi.
Casablanca. For the rich people.
Anko anawakumbusha kujenga, jamani, nunueni viwanja. Aristote. Ah. Mama, mbona kilomita kama umezishusha? Mbona uzeeki mama? Mbona unazidi kuwa msichana? Pesa. Aristote. Sauti inatosha Aristote.
Wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao kwenye ukurasa huu wa Aristote. Kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Mama Dangote kiboko, komesha mama, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kuna watu watasema Mama Dangote analinga wakati kaongea ukweli, pesa sabuni ya roho bana. Kuna watu watakuja waseme sijui Mama Dangote nini, si unajua zile bana. Lakini Mama Dangote anasema kwamba ameongea ukweli, pesa sabuni ya roho, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Aristote acha unafiki, kina Aristote acha unafiki, kuna kijana wa miaka 80 na ushehe. Akaweka emoji za kulia, kuna kijana wa miaka 80 na ushehe. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji zake za kucheka, akaendelea kwa kusema kwamba ila Aristote jamani, eti kilometa. Akamnyoshea mikono bana, eti kilometa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nacheka hapa kwanza, acha nicheke. Lakini huyu hapa Mama Dangote komesha bana. Mama Dangote komesha. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Isa Azam Mbea, yani kapita alafu kasimama, akaweka emoji za kucheka aonekane tu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake na kusema kwamba kwa kweli pesa, kwa kweli pesa, ila una kazi jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake ya kusema kwamba kwa hiyo siku hizi mmeacha kuposti mawigi, unahamia kwenye uchawa. Du. Kwa hiyo siku hizi umeacha kuposti mawigi, umehamia kwenye uchawa du. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mi sauti bana haitoshi. Mimi sauti bana haitoshi, Bi Sandra da. Lakini huyu hapa Sandra uzurufu ataacha lini? Sandra uzurufu ataacha lini? Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake na kusema ya kwamba ni neema ya Mungu kufika hapo ulipo, yani kufikia hiyo age ni neema ya Mungu ya sorry. Alikuja akasema kwamba ni neema ya Mungu kufika hii age yake. Ni neema ya Mungu kufika hii age yake. Queen Elizabeth, tuendelee kuwaombea wote waliotangulia mbele za haki wapate pumziko la milele. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kama ni pesa basi Queen Elizabeth angelikuwa ni mdogo, yani ingekuwa ni binti mdogo sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani Mama Dangote hana chupi ya kwenye boti hadi avae dela? Kwani Mama Dangote hana chupi ya kwenye boti hadi avae dela jamani? Nahisi ni utu uzima wake ndio umemsababisha avae dela, tofauti na mabinti hawa wa mabinti zake hawa hawezi kuendana nao kwa sababu umri kwake umeenda. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anapendeza sana, amependeza sana kitu pesa bana, amependeza sana kitu pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila anko anavutia utasema milionea wa Marekani. Ila anko bana anavutia utasema milionea wa Marekani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kilomita amezishusha, kilomita amezishusha. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba ila utarudi ukiwa umechoka ulimi.
Ilo utarudi utakuwa umechoka ulimi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na kweli pesa sabuni ya roho, hujakosea mama, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba safi sana mama Dangote, jibu litaishi miaka mingi. Safi sana mama Dangote, jibu litaishi miaka mingi. Mama kachoka leo katoa uvivu. Mama kachoka leo katoa uvivu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema ya kwamba ujue umetenda dhambi kumwambia bi mkubwa hazeeki. Ona sasa na yeye kaja makini huyu, mashavu yamechuma kunde kabisa. Mashavu yamechuma kunde kabisa, yani kunde, yani mashavu yetu yamekunjamana. Lakini huyu hapa wow, lakini huyu hapa mpaka mkitoka Zanzibar itakuwa hatari. Lakini huyu hapa Isa anafata fata mama, Isa anamfata fata mama. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba da, hadi shughuli za vijana na wao wapo wajiongeze na wao. Hadi shughuli za vijana na wao wapo wajiongeze na wao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anko kanoga bana. Lakini mama akasema pesa wewe Aristote unatisha wewe. Wewe Aristote unatisha wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jibu la mama pambe, pesa sio mchezo. Jibu la mama pambe, pesa sio mchezo, tutafute pesa jamani. Lakini huyu hapa kweli mama karudi kijana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kaongea point, pesa ndo mpango mzima. Lakini huyu hapa Anko Shamte mashallah my handsome. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kuweni makini naye vigongwe. Kuweni na pesa bana, lakini sorry, pesa bana, lakini boti kiboko. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tutafute hela tupate chawa kama Aristote atupe misemo ya kilomita. Tutafute pesa, tutafute pesa tupate chawa kama Aristote atupe misemo ya kilomita. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, kama hujasubscribe chaneli yetu, naomba subscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.